Kazi ili wafanye mambo yao.
Achana naye Shinondo. Wewe achana naye, mwanamke ushaachana naye. Wewe wala hatumkute pale barabarani anafanywa nini? Achana naye. Sasa ufikiri ungefanyaje?
Sasa yale mambo gani? Njiani wametuona sisi tunapita ndio wanafanya mambo yao, wamekumbatiana. Ili iweje? Mimi natamani yani kama ningekuwa karibu yao pale ningemshika yule mmoja. Yani hata sijui ningemuua, sijui ningefanyaje.
Cha mambo yako Shinondo. Sasa pale ungemfanyaje? Mwanamke apigwi hivyo. Eh. Wewe achana naye, umeamua kuachana naye, sasa hivi achana naye. Yaani hata mkute anafanywa nini barabarani? Wanawake, mwanamke apigwi na ngumi, mwanamke anapigwa na upande wa kanga kwa taarifa yako.
Wanawake hao walikuwa wanawake wa zamani. Wanawake wa sasa hivi wanapigwa na marungu na nyundo.
Eh, kwa hiyo na mimi utanipiga na nyundo hivyo?
Ah, bwana Maliki. Mambo vipi? Safi, kwema. Niambie ndugu yangu. Fresh inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ah, sasa karibuni. Naona upo na mgeni.
Eh, bwana nipo na bosi.
Ah, niambie mshua. Hapa ndo nyumbani mheshimiwa. Hapa ndo ninapoishi. Ah, kikweli nilipitia mambo mengi sana. Nilipitia vitu vingi sana. Yule mheshimiwa uliomwacha kazini pale alinifukuza kazi na kama ulivyoambiwa.
Kwanza pole sana.
Mimi nishapoa.
Kwa sababu huko nilipo nilisikia mambo mengi kupitia wewe kuhusu pale ofisini. Ila kwa bahati nzuri nikakutana na Bwana Yasini amenileta hapa unapoishi. Pole sana kwa sababu hali uliyoipitia ni ngumu. Kuna kuachishwa kazi ambayo ni sehemu ambayo wewe ndio ulikuwa unategemea kulisha familia. Ni jambo gumu sana.
Unajua mheshimiwa ni bora angenifukuza mimi kazi. Lakini amenifukuza kazi pia akamchukua mtoto wangu, nilikuwa natembea naye, nilikuwa naenda kuishi naye. Unajua ni kweli niliumia sana. Sio mtu sahihi ambao. Kama umeliona hilo mimi niseme asante sana.
Basi hii nitalifanyia kazi na nimerudi kwa ajili yako kwako wewe, na nikuahidi nitafanya jambo kwa ajili ya kukulinda wewe, na naahidi nitakurudisha kazini na utakuwa in charge katika ofisi.
Asante sana. Asante sana.
Kuwa na amani na nataka kwenye ile ofisi wewe ndio uwe in charge.
Asante sana. Asante sana. Bwana Yasini, asante sana.
Brother, tupambane.
Sawa sawa.
Tupambane kabisa brother.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Acha mimi nikuache basi.
Poa poa. Poa. Yes.